Baada ya Donald Trump, rais wa Marekani, kuapa kuwasaka waliomuua mwanaharakati ambaye ni mshirika wake mkubwa aliyefanya kazi kubwa kwenye kampeni zake Charlie Kirk. Hii leo video imesambaa mtandaoni ikimwonyesha kwenye CCTV kamera ikiwa imemnasa alivyofanya tukio hilo, alivyokuwa anakimbia kuondoka katika tukio hilo. Bado hajaonekana uso wake vizuri kwa sababu CCTV kamera iliyomnasa ilikuwa mbali na eneo aliyopo. Kwa hiyo ahadi ya Donald Trump kwamba atamnasa, atahakikisha na wanasa waliomuua mwanaharakati huyo ambaye ni mshirika wake mkubwa sana katika harakati zake za kampeni. Sasa shughuli imeanza. FBI ya nchini Marekani inafanya kila namna kuhakikisha kwamba inamnasa, na hii leo imesambaa video ikimuonyesha mhalifu huyo aliyepiga risasi akiwa anakimbia baada ya tukio hilo, kwa sababu alipiga risasi akiwa mbali, bila shaka alitumia sniper kuhakikisha kwamba anafanya jambo hilo kwa umakini wa hali ya juu, lakini CCTV kamera za Marekani na FBI imefanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba inanasa video moja ambayo imemuonyesha baada ya tukio hilo akikimbia kuondoka nje ya tukio. Bila shaka sakata hili limeibua hisia za watu wengi kwa sababu bwana Charlie Kirk hakuwa maarufu sana kwa nchi zingine nje na Marekani, watu wengi wamemfahamu sasa hivi, lakini alikuwa kwenye mkutano na wanachuo moja ya chuo huko Marekani, lakini mwisho wa siku ndipo target yake ikawa hapo ilikuwa ndo mwisho wake wa maisha yake. Alipigwa risasi wakati wa mkutano huo na wanachuo. Mwisho wa siku Charlie Kirk akapoteza maisha, na Donald Trump aliahidi kwamba atahakikisha anamkamata aliyehusika na kifo chake, na wakati huu Marekani wapo kwenye harakati kupitia FBI kumnasa mtu huyo, na mpaka sasa hivi ishapatikana video moja ikimuonyesha akikimbia baada ya kufanya tukio hilo la kumpiga risasi Charlie Kirk. Na mwanafamilia wa MCD, ni kukumbushe usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kuzipata taarifa zetu za kimichezo na burudani, lakini pia siasa na matukio mbalimbali ndani ya Tanzania, lakini pia na nje ya Tanzania.